Besties, good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching this video from. Tafadhali like the video, subscribe and don't forget to turn on the notification bell so that anytime I get to post, imagine YouTube will notify you. Hautakuwa una struggle ati kama nimepost ama nini, hapana. YouTube atakuwa kutumia notification and kila time nikipremiere ama nikiweka video utakuwa wa kwanza kuwatch. Shughulika, shughulika jamani, tia bidii, turn on the notification bell. So, okay? Yes, to my returning subscribers, thank you so so much for the support. And if you're new subscriber, tafadhali, welcome back again. Okay, if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is our positivity and good vibes. Hey, sometimes unafanya intro na changanya. Anyways, let's dive onto today's video. Najua guys mtapenda, na ukipenda make sure ume like na make sure ume comment. Niliwaambia guys kucomment ni kitu ya maana sana. Hata kama utaniwekea heart emojis pale, hata kama utaniwekea love in emojis, nitashukuru sana. So guys, tuingie kwa hii video ya leo. So guys, today tunaenda kuongelelea reasons as to why fans loves seeing them together. Yaani mafans wanatakanga tu kuona watu wawili wakiwa pamoja. I know already ushajua ni watu wa gani, na kama ushajua, hebu niweke tick pale chini. Yes, so guys, tunajua that kulikuwa na event ya Obinna and Baby akakuja kwa ile event, so watu walikuwa na expect, oh, watu watakuwa pamoja, tutaona their reactions, but hiyo haikuwa happen. Kitu ambayo ilifanya fans wa jam sana, hawakuwa wanatarajia that will happen. Walikuwa na expect, oh, Baby atabebwa, Baby ataintroduciwa, Baby ataambiwa maneno tamtamu, hizo vitu. I hope mnaelewa vile Obinna hiyo introduce Baby wakiendanga kwa events, si mnajua? So hizo ndio vitu zinafanyanga mafans watake sana kuona hao watu, cause of course wakimeet. Yeah, so guys, mafans walijam sana. So wacha tuone reasons as to why fans wanapenda kuona pamoja. Mnajua that was it last year? I think last year Obinna and Dem wa Facebook, they had a show ambayo walikuwa na nini pamoja and all that, and the show was doing very well. And guys, tafadhali hata before tuendelee na hii video, mnajua kusikia kwa background sauti kelele ni mingi, tafadhali mnisamehe, naisikia but ni kitu siwezi control, sina otherwise, but tutafanya tu, mtanisikia. I hope mnanisikia cause na try kuongea na sauti. So where they had a show together ambayo walikuwa na ni pale ambayo ilikuwa inaitwa weekly show. Then something happened, the show was terminated. Hatukuwa tunajua the reasons, and hiyo kitu ikafanya fans wajam sana cause you know the vibe. Guys, let me tell you, Obinna and Baby had a vibe ambayo ilikuwa imematch kabisa, imescosha na spark. So guys, you know the vibe, let me tell you guys, vibe ya mtu ikishaingiana na ya mwingine, ikishaingiana tu organically, hakuna kuforce ama nini. Ya Baby na Obinna ilikuwa ishaingiana, so that's why mafans walikuwa wanatakanga, ai, hao watu wanataka kuona pamoja, and yo, hiyo kitu ikafanyika, mafans walijam, hakuwa wanajua the reason. Hata mimi nilijam, I'm one of the fans. I was like, what happened? Tunaona Obinna na Baby wakienda wanapozi kwa mapicha, but hawapigi show. So but later on tulikuja kujua the reason and wengine walikubali the outcomes, wengine hawakukubali, bado wengine wako in denial hadi wa leo, hawaaminingi that Obinna na Baby right now hawafanyi kitu pamoja. But guys, let me make you understand. You know, hii show kuanzishwa ilikuwa na sababu, ilikuwa ya tutaita purpose ama na nini, ilikuwa na purpose. Purpose yake ilikuwa ku make Baby a grow brand yake, and finally mnaona brand ya Baby ime grow. So hata wao wakiterminate the show, it was the right time to do it. Kuna wenye walielewa though, wengine, but with time I know tutakubali and maisha ita move on. Another reason as to why fans love seeing these people together is that Baby, kuna vitu kwa Baby unaweza relate, kuna vitu mingi sana unaweza relate, and being that Baby ye ukuja na ile nini ya ni character ya ye ni kienyeji.
Hata saa hii akiwa hizo na hizo magari, akivaa vizuri, hadi saa hii hiyo jina ya kienyeji hajaitoa kwa list yake. And that is another thing inafanyanga watu wanamdefine as mtu humble. Unajua kuna mtu hapa anaweza kuja na jina fulani and then with time juu amegrow grow, amejua kupiga luku, ako na gari, time ikifika, oh, anaanza kusema hapana, hiyo jina no, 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 no. Sitaki kuitwa hiyo jina, nimetoka huko. Inaitangwaje? I'm new, new me. Ile kitu ya new year, ni, kama mwaka ni mpya, new me, new things, sijui new what, vitu kama hizo. But for Baby hiyo kitu iko so that hiyo kitu ya ku act like yeye ako hapo, astick hapo hata akiwa na pesa, hiyo humble, watu wanapenda Baby because they can relate, vitu mingi wanaweza relate kutoka kwake. Another thing pia kwa Obinna, another thing, fans wanapenda kuona pamoja. Baby is real na pia Obinna is real. Hizo ni vitu ambazo ni na vitu zinaonekana. So mtu kama ako real anapatanga, unapata unapendwa na almost kila mtu. Though huwezi pendwa na everyone, si unajua tu lazima ma haters wakue na hao ndio wakusaidia kukuletea baraka. Ukosa kuchukiwa utasonga, cause utakuwa unaona you're on the right track. Yes. Ukichukua ndo unatia bidii na wewe waonyeshe hapana, wa prove wrong. Yeah, you know what I'm talking about, man. Yes, so mafans hizo ni vitu wanapendanga all the time wakiona Obinna na Baby, vichekesho, vile walikuwa wanachekesha watu, vile walikuwa wanapiga hiyo show ya weekly show. Ai, yo man, it was amazing, it was amazing, amazing. The vibes, the vibes is the main reason watu wanapendanga tu waone tu pamoja. But pia kama uko na sababu yako yenye inafanyanga sisi fans tutake kuona Obinna na Baby wakiwa pamoja, hebu drop hapo kwa comment section, tutakuwa tukiangalia. Yes, kama unafikiria nimebakisha zingine, let me know. And kama huja subscribe, please subscribe, like and share this video. Yes, so najua tunawapenda, but pia tuendelee kuwa support, tuendelee kuwapiga support ile inafaa. Tusiwachukie. Ukiona mtu amechukia mtu usimchukie, usimfuate ati juu amemchukia hapo umchukie. Hujui sababu. Maybe walishapatana mahali wakakwaruzana na wewe uko umejiingiza tu kwa ile kinini ya wivu. Maybe siku moja utaenda upatane na huyu mtu na ushamuonyesha, yo, you know what, sasa hata kupea ile usaidizi. Yes. So guys, that is it for this interesting video. Let me know what you think down there in the comment section, and remember to subscribe kama huja subscribe. Nawapenda sana my subscribers, and yeah, till next time, bye bye. Much love, mob love, mob love. Na wablobotos top sana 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 sana.